Inuka, fyatuka speed, inawezekana kabisa. Kama una kuku watano, jiulize watataga lini, watatotoa lini, niwe nao 10, ni kila wawili wakibaki, watafika lini 20, 30? Kila unachokianzisha mwanamke duniani kimebarikiwa, kinahitajika na huu ulimwengu. Inuka ukimbie. Lakini naomba niwaletee salamu nyingi za upendo toka kwenye wizara yangu. Tulikuwa timu nzima hapa, tumegawana tu majukumu. Naibu katibu, naibu waziri wangu mimi ananisaidia, Mheshimiwa mbunge Mwanaidi Ali Hamisi angependa sana kuwa hapa, lakini Dr. Zainab Chaula katibu mkuu na timu yake yote wangependa kuwa hapa. Wanasema milango ya wizara iko wazi, karibuni daima na daima, tuyaangalie mambo haya tunayakimbizaje spidi. Salamu nyingi kwa Ramadhan Karim. Najua ni mfungo mtukufu upo, lakini nimekusanya nguvu za kuwepo mahala hapa, maana hii ni ibada ambayo Mungu ameibariki mweko mahali hapa. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo za utangulizi, nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa TAWEN kwa heshima mlionipa siku ya leo kuja kuwa mgeni rasmi kuzindua shirika hili lisilo la kiserikali la Tanzania Women Empowerment Network TAWEN, lililoanzishwa kwa lengo la kuwawezesha wanawake wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote, mmeniambia Tanzania bara mpaka visiwani mnakwenda kiuchumi. Niwapongeze sana kwa kupata usajili, maana swala la kwanza ukimwalika waziri anauliza mmesajiliwa? Nyinyi mmesajiliwa, dokumenti zenu zote ziko vizuri, hongereni sana kwa hilo watu wa TAWEN. Lakini niwaeleze kwamba serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana na kutambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na inafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa sekta hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali inakuwa vizuri na inatekeleza majukumu yake katika mazingira yaliyowezeshwa na serikali. Na ndiyo maana kama mojawapo ya ajenda ya kwamba anafanya kazi kwa karibu na hizi NGO, ametengeneza na wizara ili ajenda za NGO ikiwa kama idara mojawapo ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tuna idara ya NGO ipate nafuu, waziri apate nafasi ya kutazama na kushirikiana na wadau kama nyinyi. Ndio maana utaona kwamba siku hizi mashallah na upiga mwingi, nikialikwa lazima niende nikawape moyo. NGO safi, lazima tuwape moyo ili muone kwamba serikali yenu iko karibu nanyi, inataka kuwawezesha, kwani inahitaji mchango wenu katika maendeleo ya nchi hii. Hivyo serikali inapata moyo na inafurahi kuona kwamba mashirika haya yapo pamoja na serikali na kwamba taasisi mbalimbali na asasi za kiraia zinaungana katika azma ya kuwezesha kuchangia kwenye nguvu kazi ya serikali na wanajamii wote kwa lengo la kuharakisha maendeleo ya taifa. Hakuna taifa linajengwa peke yake bila wananchi kujipanga, kuona kwamba sera ni nini, maono ni nini, sasa tuisaidiaje serikali yetu. Taifa hilo litachukua muda mrefu sana bila ushirikiano wa wadau. Ni imani yangu kwamba TAWEN sasa imejipanga kutumia ujuzi walionao, maana tangu mwaka 2002 ndio mmesajili hili shirika. Ni miaka mingi imepita, ni umri mrefu. 2005 sijui mkafanya maboresho, mpaka leo mna ujuzi wa kutosha. Nina imani mmejipanga ili muutumie ujuzi huu kuwawezesha wanawake kiuchumi ngazi mbalimbali, kijiji, kata, mpaka huku taifa na mikoa yake yote. Niwaeleze kwamba shirika lenye uzoefu mkubwa kama huu, hata sisi tunaya cluster pale wizarani, lina miaka mingapi, mtandao wake ukoje, ili tuweze kusema yapi ambayo moja kwa moja hata sera zetu, mikakati yetu, ushirikiano wetu tuelekeze huko, ili tukitumia mtandao wao, basi sauti ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imejaa mapenzi ya kuwaendeleza wanawake na jamii kwa ujumla ikafike kwa haraka. Kwa hiyo nanyi nawaona ni wadau wakongwe sana ambao tunahitaji kuwatambua na mbebe jukumu la kuwalea wale wadogo wanaonyanyuka kwa msaada wa ushirikiano na wizara hii. Niseme kundi la wanawake ni kundi muhimu. Wanawake ni kundi muhimu, tukijitambua sisi, tukajitambua zaidi na zaidi, sisi ni muhimu kila sekta. Uende kwenye nyumba za ibada, sisi tumo. Uende kwenye sanaa, tumo. Uende wapi, tumo. Kila segment, kila sehemu ya jamii wanawake wamo. Kwa sababu gani? Asilimia 51.04 ni wao katika hili taifa.
Kubwa kuliko yote, nenda duniani, ni nusu ya dunia ni wanawake. Kwa hivyo basi, kundi hili ukiacha umuhimu wake kwenye makundi mbalimbali ya utumishi wa jamii, kwamba linaweza likatoa mchango. Hapa tulipo, takwimu zinaonyesha katika kazi za nyumbani tumejaa sisi, katika kazi za uzalishaji mashambani tupo. Ukisema kwenye kuhangaikia maji ya kunywa ndani ya nyumba pale mtandao haujafika, hata kama umefika ni sisi tunahusika. Kuhudumia watoto tumejaa tele. Watu wazima tunawahudumia huduma mbalimbali, wakiugua tunawahudumia. Kimsingi hatuishii tu kwenye kuzifaidisha familia, bali mshikamano wetu na maendeleo yetu yanafaidisha jamii na taifa lote kwa ujumla.